Mtoto wako sasa hivi ana umri wa miaka mingapi?
Nimefikisha mwaka juzi tarehe 6.
Mwaka. Eh, kazi. Sema kutokana na mazingira yako inakuwa huwezi kulaumu sana. Ukiwa uko free peke yako si nzuri zaidi kuliko kuwa na mtu anakushughulisha, au mtazamo wako unakuwa uko vipi?
Yaani hivyo mtoto
Yaani ukiwa hivi una mtoto, maana ukiwa na mtoto kama mwaka mmoja, yaani ni kazi ile ya kumwangalia nini na malezi yale, lakini unaweza mwenyewe ukakimbia kimbia mwenyewe ukatafuta riziki yako pasipokuwa na
kazi. Sawa, unaweza ukakimbia kimbia, lakini ukitaka basi kujua hali ya mtoto na wewe huwa unashirikishwa basi, hata ukipiga hata simu unapewa ushirikiano haupo.
Ushirikiano haupo. Mistari miwili na changamoto kweli. Ni bahati kumpata mtu mwenye uelewa na mwenye mapenzi ya dhati au mwenye ubinadamu. Maana unaweza ukawa ukakosa ubinadamu ikawa nayo ni changamoto.
Kama kwangu imekuwa too much.
Kwako ni too much.
Pitia wakati mgumu sana sana sana.
Lakini Mungu atamkuza. Unajua kazi ya baba na mama ni kuzaa, lakini kazi ya kumkuza mtu haiko mikononi mwa mtu. Ingekuwa mikononi mwa mtu ingekuwa shida sana.
Hata mimi nilifikia tu nikasema hata angekuwa kwangu Mungu ndo zaidi. Kwa hiyo nilifikia tu na mimi nikakabidhi kwa Mungu. Japo kama mzazi inaniuma naumia, lakini sina namna.
Mzazi ni lazima awe anaguswa ile. Kwa hiyo unakaa pale pale kwa baba mtu au inakuwaje?
Huwa yani wale ni familia, lakini baba yake anakuwa na chumba cha nje na huko kwa mamangu, kwa mamangu nyumba kubwa, kwa hiyo mimi naishi kule ndani. Kwa naishi na mama mkwe. Kwa kama hivi nimeenda nakuwa nimefikia kwake.
Lakini mama mkwe hana maneno maneno, maana mawifi ndio mnakuwaga mna shida. Au na mama mkwe naye ana changamoto zake.
Hata yeye kwa kweli sijui tu, yani kama juzi mimi naenda nilipiga simu niko Singida, akawa hajapokelewa, nikamtumia message nikamwambia nakuja, nipo njiani. Hakunijibu chochote, yani chochote, safari nzima mpaka nafika pale. Nilifika Lusaunga, niliposhuka na sasa nirudi. Lakini nikawaza kuna mtoto wangu, ngoja tu niende hivyo hivyo. Kwa hiyo nipo tu, yani pale nipo kwa ajili ya mtoto.
Wewe mwenyewe umekusudia ukae siku ngapi pale?
Nikae namwangalia angalia mama atakaponitumia nauli nirudi Singida.
Yaani si ndio kukusudia ile kumwangalia, yani ule ukae naye mwezi, jinsi ulivyopanga ndani ya nafsi yako.
Yaani nikae naye tu mwezi mmoja.
Ukae mwezi alafu ndio
Nirudi Singida.
rudi Singida. Singida. Na Singida hali ya hewa sasa hivi ni joto au ni baridi ile? Maana panakuwaga na baridi sana.
Sasa hivi kumeanza kuwa na joto.
Unaweza kuwa na joto.
Mwezi wa 7 wa 8 kwa kuna baridi kali. Sasa hivi kumeanza kuwa na joto. Ila mimi kwa sasa hivi sipo Singida mjini. Maana vile niliuza yale mavitu, nilirudi kule kwa mama. Mama yuko machimboni. Anafanya shughuli zake huko.
Ah, sure. Hivi Singida pale kuna sehemu za machimbo.
Kwa hiyo kuna dhahabu.
Wanachimba nini? Dhahabu Singida. No. Na inapatikana sasa.
Inapatikana, ila kuna mahali panaitwa Shanta. Pale ndo huwa ndo kama vile ndo kitovu serikali imewekeza pale. Na pale yani sio rahisi rahisi kuingia.
Kwa pale kidogo unaweza kusema wenyewe wanatoa makilo manini, ila kuna haya matawi mengine mengine ni ndogo ndogo, wao wanakuza marundo yale, yakifikisha da miezi 8, 10, mwaka wanaozesha, ukienda planti utakachokipata, haya ukikosa
Do.
ndio hivyo wanafanya.
Singida. Kumbe Singida kuna mali.
Ukiwa una nyenzo na mtaji, watu wanafanikiwa.
Kwa kupata yale madini yanayopatikana pale, hiyo dhahabu kama ndio dhahabu.
Unachimba tu, unakuwa unachimba maduara yale, unakuza rundo lako.
Rundo inamaanisha ni ule udongo.
Ule udongo lako wanaosha wanafanyaje?
Ambao wana kile kinachopatikana pale ndio naenda nayo kuuza, si ndio?
Hizi za kupatikana si ndogo ndogo tu mkamwada gram point kadhaa, hizi za kuzungusha tu maisha wakati unaendelea kulikuza ile rundo. Ila mwisho wa siku ndo utatoa, utapeleka planti, wataozesha. Kutoka planti unapeleka ile carbon lodging kule, sasa ndo finali.
Kufanikiwa au kutofanikiwa.
Kama juzi kuna waliotoka kule wenyewe wanasemaga, yani mkikosa wanasema umepolola. Ndio hao walipolola, yani watu wameenda kwanza, walikuwa wengi, mgao wakapata 20,000 20,000.
Du.
Imagine umefanya kazi miaka 2, umeacha familia, umeteseka porini. Alafu unaambiwa watu walikosa paka nauli za kurudi kule tulipo. Na ile kitu haina siri. Yaani mkikosa tu mnajulikana mmekosa.
Mnajulikana wewe. Wake wakipata zile hela zao vurugu zao, unajua kabisa.
We moto ungeanzia kwanza huko huko. Kwanza utapigiwa simu, fulani, ulikuwa hutaki nikuoe, sasa nakuja kukuoa. Lakini unasikia kimya.
Ukiona kimya tu unajua kabisa huko hali imekuwa sio rafiki.
Na kuna wanaopata, mtu anaenda anapata kilo na nusu, kilo 1 na magramu, kilo 2. Inategemea na ppm yenu inasomaje.
Kwa hiyo ni mambo ya bahati bahati tu. Ina maana kuna bahati.
Yaani kuna watu wa mimi najiuliza, yaani kwa mfano naambiwa usikuze labda usichukue mawe ya labda ya tuseme kama uko Dar Dola ambao usichukue mawe labda ya kawe ila yana uzalishaji, lakini wewe ndio unayakomalia sasa. Kwa sababu watu wanakuwa wanaleta kwa wingi na wewe unachukua, mwisho wa siku ppm ija kupimwa haisomi, maana kule unaambiwa huwa hayasomi. Kwa hiyo ya sehemu fulani huwa yako vizuri. Sasa unakuta mtu amekuja sehemu ngeni anashauriwa, anaona kama hao watu hawataki nipate. Kwa hiyo ukishakosea mara ya kwanza, ya pili utajua unafanyaje.
Lakini watu wa madini bwana wana roho ngumu, hawakatagi tamaa.
Hamna, watu hawakati tamaa.
Hawakati tamaa kwa sababu anaona mwenzake labda kapiga, anadaa, acha niendelee kupambana. Shinyanga.
Hichi kipimo nilipimwa hivi nilivyokuja nilikuwa niko Tabata kule Dar es Salaam, kwa kuna hospitali pale. Niliugua vidonda vya tumbo kwa sababu nilikuwa natumia, yani mimi natumia dawa kwa makini, lakini chakula sasa ukila usiku mpaka kesho usiku.
Diet yao kukikosa.
Sasa niliteseka. Yaani hizo wiki 2 haki ya Mungu nisingeondoka ningekufa. Viliniuma mpaka nilizimia. Nilikuja kuzinduka niko hospitali.
Sasa mwenyeji wako chakula alikuwa akupi au ilikuwa
Yaani hivi mi yani sijui ndo ule ubongo sana, sijui ndo nini. Wakitoka vile asubuhi wameenda kazini, kurudi saa 9. Saa 9 watu wakifika wanakunywa kunywa visoda soda vimiogo. Sasa mimi yale mimi siwezi, afu dawa nazotumia zina nguvu. Usubirie kuja kula usiku. Awe, niliamka. Niliumwa. Siku hiyo siku ndo ikawa serious kwa saa 8. Nikakata na moto. Wakanipeleka pale.
Dar es Salaam.
Wakanipeleka pale walinipima, maana siku hizi sheria ni ukiumwa tu kidogo ukienda kupimwa. Lakini nilivyopimwa, yani nilifanya kama hii C ilikuwa imejaa. Nyingine kama kidogo. Pale wakaniambia nirudi baada ya wiki 3. Sasa na mimi nikasema wiki 3 hamnipati.
Nilipotoka hospitali kama siku 3 na mimi nikaondoka. Aliniambia nirudi baada ya wiki 3 waje wanipime tena.
Na ili wa confirm kama iko ndogo ilionekana imepanda.
Imepanda eh. Nikaona hapana.
Hawakupati.
Wanatoa wapi? We, aanze kuandikiwa mafaili na nini huko.
Siku hizi na simu wanakupigia, siku hizi unaweka na kidole gumba.
Wanasumbua. Mbona huji? Sasa wanyama mbona huji si nini? Huko mimi wananisumbua. Mahudhurio yako sio mazuri. Mimi sasa hivi naonaga wameshaniachaga. Toka nilipigiwa simu mwezi wa 4 kama sikosei. Mpaka leo sijaona simu ya mtu. Maana nilishaambia mimi nimehama, nimehamia Kahama. Nyingine nikapigiwaga kabla sijaondoka. Sijui tunatoa msaada. Nikamwambia mimi sitaki msaada wa mtu, mimi siumwi. Mimi niko mzima. Wanasumbua wale watu.
Wanatoa msaada.
Unaweza ukasomeshwa, sijui vyakula, sijui kitu gani. Utafikiri ukienda utapewa matani ya michele uje ufanye biashara. Niligoma. Yaani nilitafuta namna ya kuwakwepa nitokane nao. Wanakuletea maswala sijui kukutembelea nyumbani. Hivi je, mtembelee nyumbani kuja kueleza nini?
Kukutembelea, sikujua hali unavyoendelea, dawa unatumia.
Sasa wale unajua hivi, kwambia kitu Msigwa, wale watu hawana akili. Mimi wamenipa hawana akili.
Hawana akili.
Mimi wamenipa dawa kama raundi 4 sikosei. Toka wamenianzishia dawa. Anaenda pale. Nilikuwa na drop uzito kwa nilikuwa na mawazo sana. Kila nikifika kilo hii imekata. Nilikuwa 65 nikashuka mpaka 60 kamili. Ndio nilipoachana nao. Wanakupa madawa, kishanipa dawa nikifika nyumbani nazihesabu ziko 30. Naangalia tarehe ya mtoto kliniki tarehe fulani. Nakata zile tarehe, najua zimebakia siku 2 niende kliniki, nabakiza vidonge viwili au vitatu. Zile zote naziflash chooni. Alafu nikifika unakunywa dawa vizuri yeye. Sasa kwani wanaishi na mimi? Situmii dawa. Nikifika wananiongezea, kuna siku akanipigia, mbona hujaja kuchukua dawa? Nikamwambia hazijaisha. Nimeshajisahau. Na kumbe simezi, situmii wala sifanyi nini. Mimi ninachojua tu kuna siku nitapata hela, nitaenda kutumia dawa zangu nazijua. Na niliwahi kumwambia, oh, utaharibu figo, sijui nikagombezwa, mimi nikawa mkali. Nikamwambia sitaki, kwani za kwenu zinanijenga, mbona watu wanakufa? Na hapo nyuma kama mwezi amekufa mtoto tena babake ana uwezo. Alikuwa na tatizo na yeye amezaliwa nalo. Figo zikafeli, akafa. Alafu mimi naambiwa eti je, kunywa utakuwa vizuri.